Sawa.
Hali kwa usajili ambao umeufanya mpaka sasa hivi zaidi ya wazawa watano, pia kuna Mali pia, lakini pia nimesikia president alisema, lakini pia amesema kuna usajili mwingine wa wachezaji wa kigeni tushamuona Peter. Mwanzo alisema wawili, kama Peter jana, maana kuna mwingine mmoja, Wanakuwa watatu.
Wawili bado. Yaani wewe si umeona Peter? Si nimeongea hapa? Bado professional players hawa wawili hatujawatambulisha. Jadu, wewe ni mwandishi. Mambo ya timu yanakuogopesha vipi? Wewe unakutana na Yanga wapi? Kwa hiyo unakuwa na wasiwasi yani, unakuwa na hofu. Hujaogopa? Sasa mbona unataka kupunguza wachezaji wetu?
Kuna interview ulisema kwamba kuna pro player wawili.
Ehe.
Kwa hiyo sijui kama kuna mwingine.
Eh, kuja mwingine.
Kwa hiyo kwenye kile ambacho jana watu wamekiona kwa Peter Shalulile ni, by the way, ni usajili ambao umezungumzwa sana huu msimu. Maana ni usajili mkubwa.
Yeah.
Sasa kikawaida tu kama mtu unaanzia 10 kwenda moja, 10 haiwezi kufanana na moja. Maanake moja itakuwa ndio kubwa zaidi. Kama tumeona kwa Shalulile imetikisa vile, kwa watu wanaokuja pia sasa itakuwa ni kubwa zaidi.
Mkubwa zaidi. Sure.
Nataka nifahamu kwenye bajeti ambayo umeitumia msimu huu mpaka sasa hivi kwenye usajili na majina aina gani tuyategemee na yatakuwa ni makubwa kiasi gani kwa
Sawa. Kuhusu bajeti ya usajili, bosi wetu Ghalib Said Mohamed GSM msimu huu alimuita engineer kikao, akamwambia president, nataka tufanye proper scouting, tutafute top players, alafu kuhusu budget niachie mimi. Budget ambayo imetumika ni bilioni 15 shilingi za Kitanzania. 15 bilioni. Yaani waandishi wa habari ambao mpo kwenye magazeti mtakuwa sahihi kabisa mkiandika kikosi cha bilioni 15 kitashiriki ligi kuu ya NBC Tanzania. Kikosi chenye thamani ya 15 bilioni kutoka kwa Ghalib Said Mohamed GSM. Na kuna mchezaji mmoja juzi GSM kazungumza naye kwenye simu baada ya kupewa jina, bwana bosi huyu naye anarukaruka huyu. Yule mchezaji amelia sana kwa sababu alikuwa na haraka ya kusaini huko. Lakini tulimwambia wewe sema unachokitaka. GSM ameuma meno. Ameuma meno. Ameuma meno GSM. Ametaka Yanga tuwe na timu. Yanga tuwe na timu. Yanga tuwe na timu. Mzee Mpili meno ya wote yenyewe. Ubora wa hilo chama. Yaani chama ambalo ukifika tu uwanjani mwenyewe unajisikia raha, yani unasikia raha, huna pressure. Hilo chama ambalo GSM kalitengeneza, hiyo pesa ambayo ametumia, no stress. No stress, yani no stress. Kila aliyekuwa ndani mtu, aliyekuwa benchi mtu, aliyekuwa jukwani mtu. Hiyo ndo Yanga tulikuwa tunaitafuta hiyo. Hiyo ndo Yanga ambayo kila mchezaji ukilegea tu kidogo haumo. Si msimu uliopita Maxi Mpia Nzengeli amecheza mechi za Yanga mpaka anataka kufanana na logo yetu. Uongo? Kacheza mpaka anataka kufanana na logo ya Yanga. Nikiwa ukimwona Max unaona logo ya Yanga. Tunataka mwaka huu rotation ikifanyika unaona vyuma. Yaani anapumzika fulani, anakuja fulani. Unaona eh? Yaani kuna mechi inakuwa ipigwe tucheze Yanga, alafu mechi inaisha watu wanaulizana, kumbe hatujamuona Okello leo hapa. Nataka tufike huko. Na tushafika. Tukimaliza kutangaza hizi signing mbili ndio mtanielewa maneno yangu. Top signing nyingine mbili, tukizimaliza tu hizo ndio mtaelewa kwamba Yanga aim yetu safari hii. Huo wema hatuna sisi hapa. Subiri.
Yani hiyo ni budget, yes, ni total budget ambayo tumespend kwenye dirisha hili 15 billion. Kwa maana yake wewe ukiandika story yako kwa wasomaji, hata ukiandika tu timu hii ya bilioni 15, msomaji anajua hiyo ni Yanga hiyo. Kama una uvivu kuandika Yanga, andika tu bwana, timu ya bilioni 15 jana imeshinda goli 8. Kwa mtu anajua hao ni Yanga walikuwa kwenye shughuli zao za kawaida. Ehe.
Uwanja wa Uhuru ni mdogo ukikompea na Benjamin Mkapa. Mmejipangaje kuhakikisha kwamba changamoto za msongamano
Mm.
na je, kwa kutokana na udogo wake, maana yake kuna wanayanga wengi na Yanga ni wengi sana, hawataweza kushuhudia pale live.
Mm.
Kuna uwezekano mwingine ambao mtafanya ili kuwakutanisha kwa pamoja waweze kushuhudia wakiwa kwa pamoja, au hapo mmeiweka
Mm. Mm. Sawa. Bana, tusikizane kidogo, kuna swali zuri sana kauliza hapa dada yetu Tima. Kwanza kuhusu namna gani, kwa sababu najua timu ikishakuwa kubwa kama hivi, ishakuwa na profile kubwa kama Yanga hivi, sio tu wana Yanga ambao watamani kuja tarehe 9 kuona timu yao. Wako watu wanatamani kuja kumuona Peter Shalulile na hawahusu. Wako watu watasafiri kutoka sehemu mbalimbali waje waone hizi signing za Yanga. Kimzungumza Peter Shalulile, azungumza profile striker mkubwa barani Afrika, number one striker barani Afrika. Kwa hiyo kuna watu wako Kenya, wako Burundi, wapo Uganda, wanatamani kuja. Tunaweza vipi kama Yanga na udogo wa uwanja Uhuru tu maintain kwanza kusiwe na msongamano mkubwa, lakini pia tunawahudumia vipi watu ambao watashindwa kuja kuona hizi timu? Kwanza namba moja, wana Yanga, hii ni muhimu sana. Namna pekee ya kuepusha msongamano ni wewe kuwahi kununua tiketi yako, ndio namba moja. Yaani ikitokea tarehe 4, tarehe 5 tiketi zimeisha, maana yake mnatupa rais viongozi kucommunicate kwa umma kwamba tiketi zimeisha, ambao hamna tiketi msije uwanjani. Kwa cha kwanza kwa mwana Yanga ambaye una hamu ya kuwa kwenye siku ya kihistoria, nunua tiketi yako mapema. Hiyo ni namba moja. Lakini namba mbili, wenzetu wa Jeshi la Ulinzi na Usalama wametuhakikishia kwa capacity hivyo na matarajio ya watu wanaweza kuja compare na watu wanavyoingia kwenye uwanja wa Uhuru, kutakuwa kuna ulinzi wa kutosha wa kuhakikisha watu na mali zao wanakuja salama na wanaondoka salama kurudi majumbani kwao. Namba tatu, sisi kama Yanga tulitamani uwanja wa Uhuru ungefaa, tulitamani siku hiyo ya tarehe 9, tulitamani kama Yanga, yaani KMC kuwe na Yanga Day tuweke watu pale. Tulitamani kule Mbweni Isamuhyo kuwe na Yanga Day tuweke watu. Tulitamani Chamazi kuwe na Yanga Day tuweke watu. Tulitamani uwanja Uhuru kuwe na Yanga Day tuweke watu, ili timu ianzie KMC isalimie pale, iende Mbweni isalimie, iende sijui Chamazi isalimie, ije Uhuru. Lakini sasa hatuwezi. Kwa hiyo eneo ni moja tu, uwanja wa Uhuru. Kama eneo ni moja, maana yake wewe tusaidie sisi viongozi kwanza kwa kununua tiketi mapema, uwai tufunge lizoezi mapema. Likishaisha maana yake hata uratibu wa control watu wengine unakuwa kwenye eneo zuri. Timu utaipeleka vipi? Ligi tarehe 12, tarehe 12 kuna ngao ya jamii. Tarehe 14 siku 15 ligi inaanza. Kwa maana yake hatuna hata muda wa kuambia wanayanga baada ya tamasha wengine njooni kesho muione timu. Maana yake baada ya tamasha tarehe 9, tarehe 12 kuna ngao ya jamii. Kwa maana yake tunaamini kwa ambaye labda atakosa kuiona Yanga kwenye tamasha lake atakuja kwenye ngao ya jamii. Ngao ya jamii akikosa tutakutana wapi? Ruangwa. Kwa hiyo timu itazunguka kwenye ligi na wanayanga itakuwa fursa ya kuona wachezaji wenu na tutafurahia pamoja timu yetu ikiwa inacheza inshallah. Karibu.
Swali la mwisho, mara mwisho kwenye ile press iliyopita, mwenyekiti ulisema kwamba baada ya wiki 6 kupita utakuja kutoa ripoti za hali ya Pacome.
Pacome.
Sasa kwa mashabiki wanatamani kufahamu hali ya Pacome mpaka sasa imefikia wapi na atakaje
Yeah. Yes, kwanza nipende kuwaambia wanachama na mashabiki wa klabu yetu Young Africans. Namba moja, Pacome ni mchezaji wetu, amesalia na mkataba kwenye klabu yetu ya Yanga, lakini kwa ushauri ambao tumepata kwa madaktari, Pacome hatutakuwa naye next season.
Kwa hiyo klabu itachukua jukumu lote la kumhudumia kama ambavyo tumefanya kwa wachezaji wengi huko nyuma. Tutamhudumia, ataendelea kuwa kwenye klabu yetu, atapata haki zake zote ambazo anapata kama mchezaji, lakini tumemuondoa kwenye dirisha letu la usajili. Yaani wachezaji ambao tutawasajili kwa ajili ya msimu ujao, Profesa tumemuondoa, tunataka apone vizuri vizuri vizuri. Akishaimarika inshallah atarudi msimu ujao kuja kuipambania Yanga yetu. Kwa hiyo habari ni kwamba Pacome Zouzoua hatutakuwa naye kwa next season kwa sababu inabidi tumuondoe, tumpe muda wa kutosha wa kutosha aweze. Kwa hiyo dokta akituambia ni miezi 4, ni miezi 5, mimi sitawaambia wewe hakuna shida. Muhimu Pacome anatakiwa apatiwe matibabu sahihi na arikave akiwa vizuri, ili next season tumpate akiwa kamili. Kwa hiyo taarifa ambayo nimeona nitoe kwa Pacome Zouzoua. Karibu.
I wrote this poem and I didn't think it would ever be a song. But I saw that
Wachezaji ambao hatutakuwa nao msimu ujao kwa maana ya thank you. Ziko taratibu ambazo zinaendelea za kiuongozi. Kuna wachezaji ambao wamemaliza mikataba yao, kuna ambao tumeterminate mikataba, kuna ambao tunawatoa kwa mkopo. Taarifa hii CEO ameniambia anaicompile kwa pamoja, tutakuja kuitoa. Kuna wengine nafikiri mmeshaanza kuwaona wameshaanza kupata timu huko. Nimeona winga wa mpira Buba ameenda Wiliete ya Angola. Tumtakie kila la heri winga ya boli Buba, aendelee majukumu yake huko Angola. Acheni unafiki. Winga ya boli Buba tumeshamalizana naye, kwa maana yeye tumeshafanya termination ya contract, hajaenda kwa mkopo, tumeterminate contract, anaendelea na majukumu yake mengine. Kila la heri tumtakie huko anapokwenda. Kwa hiyo habari hii tutakuja kuicompile na tutaitoa yote kwa pamoja. Bwana, hawa mikataba imeisha, hawa tumefanyaje, hawa tumefanyaje. Kuna wachezaji ambao mikataba ilikuwa imemalizika na zikawa rumors nyingi. Nani na nani kwa mfano? Nani? Maxi ana mkataba na Yanga huyo. Mwamnyeto mkataba wake ulikuwa malizika, na nichukue fursa hii kuwaambia waandishi wa habari, Bakari Nondo Mwamnyeto ameextend mkataba wake kubakia na Young Africans. Watu wa Tanga wanatikisa vichwa nyie. Ameextend contract yake kwa miaka mingine miwili, anabakia ndani ya klabu yetu Young Africans Sports Club. Azizi nani? Azizi Andabwile yuko Avic Town sasa hivi aendelea na mazoezi. Umemwona wapi wewe Kaziki mazoezini? Hamna. Hakuwa sehemu ya mazoezi. Huyo ameweka sawa. Hakuwa sehemu ya mazoezi. Azizi ni mchezaji wa timu gani ile? Al Ittihad, na ana mkataba wa mwaka mmoja kule. Unajua haya mambo mbona yanatokea sana. Juzi hata Okelo kaenda kwao kwa timu yake atembelea huko jamani. Haya mambo ni ya kawaida kabisa, yaani mtu kutoka hapa akaenda sehemu nyingine au timu yake huko anacheza vizuri na watu wake, kutembelea sio shida. Issue ingekuwa kavaa jezi ya train na Yanga, hapo Yanga tumevunja makubaliano na tumepigwa hata faini. Lakini kutembelea wenzake, kuwasalimia ni vitu vya kawaida. Shida yenu mmemiss sana Aziz Ki. Yaani mpaka waandishi mmemiss kweli Aziz Ki bwana arudi. Watu wanaomba dua saa hizi Yanga wasahau huyu asirudi huyu. Nyie mna force bwana Azizi vile amekuja kusalimia ndugu zangu, ni mkewe yuko hapa na familia yake, amekuja kuenjoy maisha, likizo ikiisha aondoka kwao. Si ndio Bwana Jadu? Eh. Eh? Eh. Sasa unajua kaangu Ndimbo naye Ndimbo. Hapa alifanya kwa nia njema kukumbusha watu kwamba mfumo wa usajili kwa kidigitali TMS bado siku 25 timu hizi hazijaingiza majina bado. Shekhe, watu wanakamilisha dili bado masaa 2. Alifanya nia njema kukumbusha watu, lakini sio habari ya kushtua, yani sio kwa sababu yule ni mfumo tu wa kuweka document, shughuli imeisha. Watu dili kubwa wanazifanya hata lisali moja kabla isha kufungwa. Watu wana dili la final wanaingiza kwenye system, maisha yanaendelea. Nafikiri pale alikuwa amelenga timu nyingine nyingine huko.
Sawa. Kuunda benchi la ufundi lenye mtaalamu wa set pieces. Lengo letu ni kuhakikisha katika michuano ambayo tunakwenda kucheza hasa Champions League, ukiangalia wastani wa magoli ambayo yanafungwa mengi ni magoli ya cross, mengi ni magoli ya kona. Kwa hiyo unapokuwa na mtu kama yule, maana yake anakusaidia into details. Sasa tukishashiba vizuri, tukaelewana vizuri, kuna mechi tukienda, kwa mfano labda Sheikh Amri Abeid Arusha, sasa tukaamua tukona tatu goli tatu, shughuli imeisha. Sasa tukaamua sababu tuna wataalamu, tuna mastreka wazuri kwenye vichwa, tukaamua tu mapema kona tatu goli tatu, shughuli imemalizika. Kwa hiyo yule ni mtaalamu ambaye tuna aim kwenye michuano kwanza ya CAF Champions League ambako wastani unatuambia magoli mengi ya vichwa yanafungwa huko. Swali la mwisho, karibu. Hatujafanyaje? Ndio nasema hatujatoa bili. Tunavyolipaga tunakushirikishaga. Mahakama inaniambia hamjatupa bili. Ah, hapana. Hiyo taratibu za kiofisi ishaendelea hizo. Na zisha lipo. Lipo kama kawaida. Niambie. Maliza bana, ndugu zanguni. Nawashukuru sana. Na narudia tena, waandishi ambao mnataka kwenda Geita, milango yangu iko wazi hapa. Mje muandike majina yenu. Simu sitapokea. Simu sitapokea, message sitajibu. Njoo hapa kuanzia leo niambie mimi fulani na kwenda nipate orodha. Na leo tarehe ngapi? Mwisho ni tarehe 30. Tafunga hiyo orodha ili tuanze kuandaa logistics za hiyo safari. Asanteni sana jamani.